Sasa hizi ndizo sera ambazo Mheshimiwa Waziri wangu wa Elimu akikaa baadaye anaweza kuliwazia hili nalo, kwamba kama kuna mtu amedevelop wazo lake na likaonekana ni zuri, ingawa zuri nayo ni relative, zuri to whom, napo ni kasheshe, namna ya mtu kujisimamia mwenyewe ili angalau aweze kuleta kitu kipya katika nchi. Na kwa mantiki hiyo, kodi sasa inatozwa katika vitu mbalimbali. Inatozwa katika pesa tunazopata, money we earn. Inatozwa katika vitu tunavyonunua, things we buy. Inatozwa katika vingine vitu mbalimbali kama vile mali tunazo own, mali tunazomiliki, property that we own. Vyote hivyo vinaingia kwenye utozwaji wa kodi. Kwa mantikio, kama ni fedha nayo own, ndio ile mnakuta tunasema mwisho wa mwezi, ndugu yangu, hebu lipa kile kulingana na unachopata. Maana yake unachopata nini? Pesa. Ndio sisi watumishi wa umma baada ya kuona kwamba tunaweza tukawa wabishi sana, wakatuwekea sheria, na nyie mkakubali, mkatuwekea sheria ya kutukata moja kwa moja. Na ukienda kuajiriwa unaambiwa mshahara wako basic utakuwa shilingi milioni 5. Kwa unafurahia ile basic. Lakini in actual fact ni vizuri wakakwambia take home. Lakini hawasemagi take home shilingi ngapi? Wanasema are you ready kwenye mshahara wa basic milioni 5? Unasema huo mimi to me huo ni mkubwa sana. Kwa hiyo unakuwa unaishi kwa concept ya mshahara wa milioni 5 na unatengeneza deficit kila mwezi kulingana na unachopeleka TRA. Lakini unajikuta umechacha kila tarehe 12 tu kwa sababu unaishi maisha milioni 5, ukasahau kwamba kuna hela inakwenda TRA. Kwa sababu maisha ni mfumo fulani ambao mtu anaufikiria mwenyewe. Na kwa mantiki hiyo, tax is a source of government revenue. Tax. Na kama ni source of government revenue, maana yake ni kwamba hakuna service yoyote ile taifa litaweza kama hii source ya revenue haijasimamiwa na kuratibiwa vizuri. Ndio maana mkuu wa wilaya alisema ninyi ni watu potential sana. Kila mahali kuna kodi. Mtu akifa kuna kodi. Ila kule mtu akifa tunabadilisha, baada ya kuita tax tunasema rambirambi. Kanisani kuna kodi. Ila baada ya kuita kodi tunasema hapana, tuseme sadaka. Na tuseme Mungu atakubariki kwa sadaka. Kuliko tukisema Mungu atakubariki kwa kodi, mtu anaweza akakataa kutoa sadaka. Ukija huku kwenu ni ile ile, ila inaitwa tozo, inaitwa kodi. Lakini ukiangalia ni ile ile moja, ila inajibadilisha yenyewe kulingana na context na kulingana na time na kulingana na mazingira. Sasa kodi hizi zipo pia za aina nyingi kama nyinyi ambazo unazifahamu. Kunaweza kuwa kuna direct tax, lakini vile vile kunaweza kuwa kuna withholding tax. Mnapata mapesa haya ambazo ni kama dividends, royalty na vitu vinginevyo mnapata kwenye rent. Lakini vile vile kunaweza kuwa kuna capital gain ambayo pia na nyinyi mnaipata, ambayo inawezekana pengine ikawa inatokana na kudispose property na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa hoja yetu ya msingi, je, kodi hizi zinakusanywa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu? Mimi nikiangalia kwetu tunakusanya, kama mkuu wa wilaya pia alivyosema kwamba kodi inazidi kujiongeza sana, lakini vile vile ukiangalia bado tuna safari kubwa sana pia ya kukusanya kodi zetu.